Weekend nzima tuko pamoja hapa.
Weekend tuko hapa tunakata viuno.
Kota kota kale mjomba.
Tuokote wapi kaka?
Maisha haya bana.
Hali ni tete.
Sawa, na sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi, tayari tupo hapa kwa ajili ya Lenzi. Godfrey Mchungu pia yupo hapa kwa ajili ya haya. Mimi nikimwona nashukuru Mungu.
Amepona. Amepona na amepona leo. Leo Juni 23 ni siku ya kimataifa ya wajane duniani.
Sasa kwa nini umesema amepona? Kwa nini umesema amepona leo wakati ambao
Angeongeza idadi.
umesema amepona leo siku ambayo yani
Karibu tena bwana.
Kwa mganga yake nini jamani?
umeunganisha mganga wako tapeli, alikwambia nammalizia.
Mganga tapeli. Kaka acha tu.
Alikwambia mambo ya Irani haya, nakushakwambia wewe ndo utakuwa bingwa pale, acha nimuondoe.
Mambo ya Irani kwa kweli. Kaka, ogopa sana kusifiwa na Madam Lydia. Watu wanakuroga.
Jamani.
Lenzi.
Haya bwana, karibu kwenye Lenzi ndugu yangu.
Bwana, kwenye Lenzi ni muhimu zaidi kwa sababu ni mwendelezo wa kile ambacho tumekianzisha hapa EastAfricaRadio pamoja na TV. Baada ya mahojiano yetu yaliyogonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye mitandao ya kijamii na aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini Mheshimiwa Suleiman Bungara Bwege.
Suleiman Bwe. Anza upya. Sema 2019 mnawapa wakulima, mnawapa wafanya biashara, mnawapa, tushawajua nyinyi.
Tushajua.
Hamtoboi.
Hamtubui, tushawaambia. Kwa hiyo ni baada ya ile.
Moja kati ya wabunge machachari walikuwa wabunge machachari kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwakilisha vyema wananchi wa Kilwa Kusini kwa miaka 10 katika nafasi yake ya uongozi.
Kweli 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 kweli.
Sasa bahati mbaya mzee wetu anapitia kipindi cha maradhi.
Aya, anaugua,
Na sio hivi karibuni, tuseme labda ameanza hivi karibuni, ni muda mrefu kidogo.
ana muda mrefu kidogo.
Alianza kuugua sukari, akaenda nayo, sasa imefikia hatua nyingine, sasa figo zake zote mbili hazifanyi kazi. Sasa tulimtembelea nyumbani kwake na kuzungumza naye, mahojiano ambayo yaligusa wengi. Unajua Tanzania sisi ni ndugu. Pamoja na kwamba mzee Bwege kwa miaka yake mingi ametumikia siasa za upinzani, sasa hivi ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo.
ICT. Kiongozi pia Kilwa huko.
Lakini viongozi wengi wa serikali na hata wa vyama vingine ambavyo ni sio ACT walivyosikia hii iliwagusa sana. Hata kitu ambacho kiliwashtua pia wengi ni mkuu wa wilaya ya Kilwa kujivisha mabomu na kusema bwana huyu ni mtu wangu wa Kilwa huyu. Mheshimiwa Mohamed Abdalla Nyundo. Unajua ni kati ya viongozi ambao mimi nawa admire sana. Ni kati ya viongozi ambayo kati ya viongozi ambao tunasema ni wapo karibu zaidi na jamii.
Kilwa pale.
Kumbuka huyu aliteuliwa Machi 9 mwaka 2024 na aliapishwa Machi 11 kuwa DC wa Kilwa. Kwa hiyo kama mwaka mmoja hivi. Machi 11 2024 hadi leo ni mwaka mmoja, si ndio? Almost.
Mwaka mmoja.
Haujakamilika lakini ila kwa jinsi ambavyo anaishi na jamii tangu ameingia wilayani Kilwa ni mtu ambaye ameweka utofauti wa kipekee kwenye aina yake ya uongozi. Kumbuka aliingia wakati ambao ndo mafuriko yale haribu haribu kweli kweli Kilwa pale.
Nakumbuka wakati ule.
Kwa mchaka mchaka na jamii yake, mchaka mchaka na wana Kilwa. Hatimaye pia likamgusa hili la Mheshimiwa Suleiman Bungara Bwege ambaye kupitia EastAfricaRadio na East Africa TV aliweza kushuhudia taarifa inayomuhusu baada ya kutoa taarifa za maradhi yake mengine ambayo yanamsumbua, hususan yale ya figo ambayo yanahitaji huduma za mara kwa mara ambazo zinahusisha gharama kubwa. Kwa sasa anasafisha damu karibia mara mbili kwa wiki.
Mara mbili tatu kwa wiki.
Mara mbili tatu kwa wiki. Na ni gharama kubwa. Lakini pia kwa mujibu wa matabibu ni kwamba anaweza akapata auheni zaidi kama akipatiwa figo walau moja.
Na wamemwambia, kwa ananiambia pale, wamemwambia unajua kwenye kupewa figo pia wanatazama mwili wako unaweza kuhimili mikiki mikiki hiyo.
Na
Anasema wamemhakikishia kwamba yeye mwili wake unaweza kupokea hiyo, kwa hiyo ni swala la kuipata hiyo figo sasa.
unapokea hiyo yuko unaweza kuipata kutoka kwa mchangiaji sahihi, kwa sababu pia vipimo
Inabidi viendane.
vinatakiwa viendane na mchangiaji wako. Kwa hiyo mmoja kati ya watoto wake amejitolea pia, kama vipimo vyake vikiendana basi yuko radhi kumtolea baba yake.
Tie figo moja pale.
Tulikuwa na wiki ya mshua sisi hapa EastAfricaRadio na East Africa TV. Kwa hiyo pia ni kati ya vitu ambavyo vilinigusa sana kuelekea ile wakati tunatamatisha wiki ya mshua, kutoa heshima na kuwatambua mchango wa wazee wetu kwa kijana mwenzetu alivyoamua kufanya kwa baba yake ni kikubwa ambacho kinabaki kuwa alama kwenye maisha ya mbunge huyu mstaafu ambaye kwa sasa yupo hapa Dar es Salaam akiendelea kupatiwa matibabu. Sio kwa sababu ni makazi yake, kwa sababu ya matibabu.
Sawa sawa.
Sasa jana Mheshimiwa DC alifunga safari hadi pale nyumbani kwa Bwege. DC wa Kilwa Bwana Mohamed Abdalla Nyundo alifunga safari kutoka Kilwa hadi nyumbani kwa Bwege kwenda kumjulia hali, lakini pia kuwasilisha michango ya wanakilwa kumuunga mkono katika kipindi hiki ambacho cha mahitaji mengi ya kimatibabu, hususan yale ya gharama ambazo zinahusisha fedha kwa ajili ya kupata huduma sahihi.
Sawa.
Tulikuwepo.
Bana, mwenyewe kwa pale kashuhudia wananchi wa Kilwa kiwa wanamchangia, na ituweke tu sawa. Hata mkuu wa wilaya jana alikuwa ananiambia pale kwamba aliyasikiliza yale mahojiano tuliyofanya na Bwege yote, hakuna sehemu Bwege aliomba msaada.
Hakuna.
Hakuna sehemu yote ambapo Bwege alisema jamani nisaidieni, namba ni hii hapa, au njoni mnisaidie, hapana.
Ni watu tu waliguswa wenyewe.
Anasema kuwa Tanzania sisi tuna moyo tu, tukimsikia mtu anazungumza changamoto zake tunaamua kushiriki na sisi, kuungana naye.
Kuungana naye.
Ndio walichokifanya Wanakilwa. Kwa hiyo wakakatwa wakasema sawa, hajaomba. Ndio maana hata sisi wakati tunaweka yale mahojiano hewani tulipata changamoto kubwa sana ya simu za watu kwamba tunamchangiaje?
Bwana vipi, tunamchangiaje?
Anasema lakini kwenye mahojiano hajaomba mchango.
Kuja tumuulize.
Kwa tunafanya kumrudia Bwege mwenyewe. Bwege, watu wanataka kuchangia. Anasema kama kuna mtu anatamani kushirikiana na mimi kwenye hii safari ya matibabu ni sawa, lakini hakuweka wazi kwamba naomba mnisaidie, ni sijui ninachanga, lakini alisema tu matibabu nahitaji hiki, yanahitajika gharama hii na hii na hii, serikali inatoa hapa, kilichobakia ni hiki.
Gharama kubwa.
Kwa hiyo watu wakaona basi tusapoti, ndio walichokifanya Wanakilwa kwa kupitia mkuu wa wilaya jana.
Wanakilwa na sio Wanakilwa peke yake, Watanzania wengi, kwa sababu kwa wilaya jana alitujulisha kwamba alipata pia michango kutoka kwa watu ambao sio Wanakilwa.
Watanzania wengi wengi viongozi wengine pia.
Watanzania, viongozi na watu mbalimbali. Tumsikilize kwanza DC Nyundo, alafu tarejea hapa.
Sawa.
Baada ya nyinyi East African TV na Radio kufanya naye mahojiano, nikaona alielezea kwamba ana baada ya nyinyi East African TV na Radio kufanya naye mahojiano, nikaona alielezea kwamba anasumbuliwa na figo. Ni jambo ambalo sasa jipya. Mwanzoni tulikuwa tunajua shida zake zingine, lakini sasa tuweke sawa kumbukumbu ni kwamba kwenye mahojiano yale Mheshimiwa Bungara hakuomba msaada. Hakuomba msaada serikalini, hakuomba msaada kwetu sisi watu binafsi, au hakuomba msaada kwa wananchi wa Kilwa. Lakini ni utaratibu tu wa kibinadamu na tuliozoea hasa sisi watu wa ukanda wa pwani, kwamba kukitokea jambo lolote, iwe harusi ya mtu mwenye kujiweza au asiyejiweza, michango ni utamaduni wetu. Kwa hiyo baada ya kuona maelezo yale na kwamba coverage ya gharama ni kubwa na Mheshimiwa Bwege hajaanza kuumwa leo, kwa sababu kuna watu unaona huko kwenye mitandao wanaandika kwamba alishakuwa mbunge miaka 10, kwa hiyo kuna kiinua mgongo amelipwa, kwa hiyo ana pesa nyingi, kwa nini tunamchangia mtu wa namna hiyo? Kwanza mchango hakuomba. Kwa hiyo hata sisi tunayemchangia hatukuwa tunajua kwamba ana shida ya kuchangiwa, ila ni utamaduni wetu sisi, jambo likuwa kwa mwenzako kwa namna yoyote unaona kwamba na wewe unaguswa nalo, kwa hiyo lazima na wewe ushiriki katika kulifanikisha kwake. Na huo ndio ulikuwa msingi wa sisi kuanzisha donation, aone kwamba tunathamini yeye kama kwanza mwanakilwa mwenzetu, lakini jambo la pili alikuwa kiongozi wa watu wa Kilwa ambao amewafanyia mambo mengi tu kwa miaka 10. Kwa hiyo na sisi kama kurudisha fadhila kwake, kuona kwamba na yeye kwa sababu alikuwa nasi na kwa sababu anaumwa, aone kwamba tuko nyuma yake katika shida yake. Huo ndio ulikuwa msingi wa kuanzisha mchango. Haukuwa kwamba kuna watu walikuwa aidha yeye mwenyewe au watu wake kwamba wanatafuta michango ya yeye kwa matibabu yake. Hiyo tuweke sawa sawa, watu waelewe hilo. Kwa tumepokea mchango wa Mheshimiwa Rasi kutoka Mwanza, yeye ametuchangia shilingi milioni 2. Lakini mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete nimeona naye ametuchangia. Mheshimiwa Wagasia ametuchangia. Nimeona Mheshimiwa Bongi Na yeye kutoka Kilwa naye ametuchangia. Mheshimiwa Murtaza Mangungu naye ametuchangia. Nimeona pia mwingine Mheshimiwa Lulida mbunge na yeye ametuchangia. Lakini nimeona kuna ahadi zingine za Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kuja kutuchangia, na Mheshimiwa Simbachawene na yeye ameahidi kuja kutuchangia. Michango yao bado haijafika, lakini kuna wengi wengi ambao wanatoka Kilwa na wa nje ya Kilwa, na wao wameguswa, hawajaombwa michango. Kwa hiyo tunataka pia tuiambie jamii, hasa jamii ya watu wetu wa Kilwa, kwamba siasa ni eneo dogo tu la maisha yetu. Tuna mambo mengine ambayo yanatuunganisha kwa pamoja kama wana Kilwa, lakini wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya afya, mambo ya masuala ya uchumi, masuala ya kijamii, tunatakiwa tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda mbele. Kwenye eneo mambo ya siasa, kila mtu atabaki na itikadi yake. Kama mtu ana chama atabaki na chama chake, lakini akija masuala ya kuhusiana kijamii, maana unaweza kusema mimi CCM yule kafu, lakini kumbe yule amemuolea huyu. Tumeelewana vizuri? Lakini kumbe yule wanakutana kwenye eneo lingine la biashara, wako pamoja, wanafanya shughuli pamoja. Kwa hiyo swala hili la mzee wetu kuugua litupe funzo kwamba hatutakiwi muda wote kuwa tunagawanyika kwa sababu za kiitikadi. Yaani leo hii tunaochangishana, kwanza hatujaombwa mchango na muhusika, lakini jambo la pili hatujali itikadi zetu. Kwa hiyo masuala ya kijamii tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Na ndio maana hata leo hii tuko hapa, tuko watu wa ACT Wazalendo tupo, CUF tupo, CCM tupo, wasiokuwa na vyama wapo. Kwa hiyo kwa kumalizia, niwashukuru sana East African TV na Radio. Kiukweli mmefanya jambo kubwa mno. Ni zaidi ya wanahabari. Yaani mmegusa jamii, mmegusa kiongozi wetu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi ndio vitu ambavyo tunavitarajia vifanywe na wanahabari wetu, yaani moja kwa moja jamii ione kwamba jambo fulani tunalifanya, lakini source ni vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo East African TV na Radio, sisi tunawashukuru na tunawapongeza sana, mmefanya jambo kubwa. Nadhani jambo ambalo sisi tulikuwa tunaliona kama ni la Kilwa, kumbe limekuwa ni jambo ambalo limegusa nchi nzima. Sasa kama mpaka PM anaona habari yenu, kwanza tunaona kumbe wanafuatilia habari, lakini jambo la pili wamejiridhisha kwa sababu vyombo vya habari viko vingi. Ukiona habari yenu imegusa jamii, imegusa viongozi na wakarespondi, maana yake vyombo vyenu vinaaminika.
Wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa kati ya wadau wetu wa karibu ambao wanatufuatilia matangazo yetu East Africa Radio na East Africa TV. Sasa pia anakuona.
PM hi. Angalia kamera. PM hi.
Bila shaka utaenda Ruangwa tukamsalimie bwana.
Habari za asubuhi. Aje sasa hapo wanasalimia.
Tutaenda kaka.
Sawa.
Bwana, tulizungumza pia na bwana mheshimiwa mwenyewe Bungara, Bwana BWEGE, baada ya kukabidhiwa msaada huo.
Sawa. Haya. Huyu hapo.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nawashukuru East African TV. Tatu, namshukuru mkuu wangu wa wilaya. Kwa nini nawashukuru? Ni kweli kabisa kwamba mimi ni mwanasiasa tena wa upinzani, tena wa upinzani, lakini siasa zetu sisi Kilwa ziko tofauti na sehemu nyingine yote Tanzania. Ni watu ambao tunakosoana kwa hoja Na kuna tunayokubaliana na ambayo hatukubaliani, lakini bado undugu wetu unaendelea kama kawaida. Kuna watu ambao hawajui siasa manake nini, wanamshangaa sana mkuu wa wilaya. Inakuwaje huyu mkuu wa wilaya kada wa CCM ananisaidia BWEGE? Ninachojua mimi huyu mkuu wa wilaya wa watu wote, mambo ya itikadi tunatupilia mbali. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana wananchi wa Kilwa. Nilikuwa sijijui thamani yangu, lakini kwa hili lililotendeka ninaijua thamani yangu. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidisheni moyo kama huo, hasa kijana wangu Mohamed Nyundo kwa wilaya. Mwenyezi Mungu akupe moyo wa imani, akupe maisha marefu, akupe afya njema. Na kwa kuwa unataka uchaguzi, usimamie uchaguzi kwa haki na huru, ili Kilwa yetu iwe tulivu. Mimi nakuahidi, ikiwa kama ni mwanasiasa wa upinzani, sisi tutashiriki uchaguzi ACT, hatugomei uchaguzi ACT. Na kuahidi kutakuwa kuna utulivu na tutashirikiana usiku na mchana. Nikikosea uniambie, na mimi ukikosea nakwambia. Sio kwa kuona nipa hela sasa hivi hapo unanisaidia ndio nisiseme. Unizibe mdomo wangu, mimi nitasema. Kwa hiyo likiwa la heri tutashirikiana, likiwa hatukuelewana tusigombane. Siasa si uadui. Siasa si uadui, siasa ni nguvu ya hoja. Na kama tukiitumia vizuri siasa Kilwa tutaendelea, kwa sababu waya mbili, siku ile nilisema negative na positive zikigusana ndio umeme unawaka. Kwa hiyo tunasuguana, tukiona hali ngumu tutaita watu, tutaongea, itakwisha. Kwa hiyo mheshimiwa, nashukuru sana, nashukuru sana. Na kama kuna wengine wanataka kuchangia na kuomba mkuu wa wilaya au na kuidhinisha mkuu wa wilaya uendelee, ili kwamba siku nyingine tukipata iweka. Kwa hiyo leo nimepata shilingi, mmenichangia milioni 5. Sasa kama mlijua, kwa sababu kesho na kesho kutwa inatakiwa milioni 5 hapa wapi hapa Luganzila, ili kipimo vyangu cha mwisho kipatikane kwamba inawezekana au haiwezekani. Kwa hiyo kuna mwanangu kaanza kuchukulia vipimo, inatakiwa milioni 5, na leo ni yote milioni 5. Nashukuru, alhamdulillah, alhamdulillah, mmekuja kwa wakati. Kwa hili la kwanza la vipimo litakuwa limemalizika, tutabakiwa na kama milioni 15. Haya, tuje papasa papasa, inshallah. Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo, tukifanikiwa inshallah. Lakini pia kwa jambo langu la mwisho, naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusaidia mtu yoyote anayeumwa figo akitaka kubadilisha, wanatoa milioni 15. Basi naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sisi tumefundishwa tuhimizane mema, tukatazane mabaya. Pale penye wema tuseme kwamba hili tunashukuru, bila kujali alifanya wema huo, na kama ni baya tuseme hili ni baya, ili bila kujali kwamba nani anafanya hilo baya. Kwa hiyo naishukuru sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwasaidia wagonjwa wote wa figo ambao wanataka kubadilisha, wanatoa milioni 10.
Bwege, mbunge wa zamani wa Kilwa Kusini.
Mbunge wa zamani wa Kilwa Kusini akizungumza jana baada ya kupokea msaada huo wa Kilwa na Watanzania mbalimbali ambao walijitokeza kumchangia kufuatia kuguswa na mahojiano ambayo tulifanya naye hapa, akielezea hali yake ya afya hususan tatizo lake hilo linahusisha masuala ya figo.
Sawa.
Sasa Bwege bwana ni mbunge wa upinzani. Sasa unajua Na machachari yake sio tu bungeni, hata kwenye familia. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kitu ambacho kimewaunganisha wengi, lakini jana pia hata wanafamilia wenyewe wanakuambia nimeona DC kweli. Na wewe Bwege mtu wa spana, unajua akikutana na serikali hizi imeenda ndivyo sivyo, mnakula spana.
Mzee wa kwanza upya.
Wewe hataki mchezo. Hapa wenyewe anachombeza, wewe hujaniziba mdomo.
Sema akunipa hii sio kuniziba mdomo. Nitaongea vile vile.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kipekee limejikuta tumeungana wa Tanzania wote kwa namna zetu, kwa tofauti zetu mbalimbali, lakini ugonjwa wake umetuunganisha na tujikuta wote tunamzungumza kwa pamoja kwa ajili ya afya, kumtakia afya njema na kupambania afya yake. Sasa tulizungumza kidogo walau na wadau mbalimbali ikiwemo familia kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika kwa mbunge huyu.
Kwa jina naitwa Abasi Saidi Bungara, ni kaka mkubwa wa Selemani. Kwa jina naitwa Abasi Saidi Bungara, ni kaka mkubwa wa Selemani Saidi Bungara. Kutoka mimi anafuata yeye na wengine ndugu zetu. Mimi kusema kweli, kwanza sikuamini niliposikia bwana mkuu wa wilaya sasa yuko mstari wa mbele, lakini baadaye nikaamini. Sikuamini kwa sababu ya matata ya Bwege kupambana na hayo mambo ya vyama vyao, lakini baadaye nikaelewa kwamba vyama vinakaa pembeni wakati wa matatizo, na kwa maana hiyo mimi namshukuru sana sana mkuu wa wilaya yetu wa Kilwa kwa kuongoza mapambano haya kumsaidia mdogo wangu Selemani Saidi Ali Bungara.
Mimi naitwa Almasi Hassan, ni mkazi wa Kilwa, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Lazima tuungane Watanzania wote kumsaidia mheshimiwa huyu ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 na sasa yupo kwenye matatizo. Hii tujifundishe kuwa tatizo halina mmoja, halina maskini wala tajiri. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi siwezi kutoa kwa sababu huyu ni tajiri, au usitoe kwa sababu mimi siwezi kusaidiwa. Hapana. Toa, huwezi kujua kesho yako, na Mungu atakuongoza katika hilo, lakini pia atakulipa.
Wananchi wa Kilwa walipoenda kumsalimia na kutoa pole na kumpa walau msaada ambao wamekuja nao bana. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Nimekuona Godfrey Ngumba anasema nilifuatilia pia mahojiano ya kituo chenu na Mheshimiwa Bwege, alinishangaza sana zaidi kwa ukweli na uwazi wake ni pale alipotoa mtazamo wake kuhusu no reforms no election, ambapo alisema Chadema wako sawa. Ametoa maoni yake pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa kufahamu nini hasa ambacho kimejiri kwenye habari mbalimbali za biashara. Asante kwa maoni yako pia. Nimekuona Suzi kutoka KMC Moshi, naye pia anatufuatilia. Wewe Mtei, jamani ndio umekasirika hivi ndugu yangu Omar, anaitwa nani huyu jina lake? Ngoja nimtaje jina hapa, nitalipata jina lako.